Takriban miaka 24 baada ya mkasa wa bomu katika ubalozi wa Marekani hapa nchini ambao ulisababisha vifo vya watu 224 na kuwajeruhi zaidi ya watu 2000, waathiriwa wamesalia na makovu, maisha ya wengine wao yakichukua mikondo tofauti baada ya mkasa huo.
Trying to make all the Kenyan victims.
Stella Mwikali ambaye ni mmoja wa walionusurika anaeleza jinsi janga hilo lilibadilisha maisha yake kabisa. Anasema ulemavu wake ulimsaidia kuokoa maisha yake katika siku hiyo ya mkasa.
Sasa pale wakati hand grenade ilipopigwa, mimi sikuwa nimewahi sikia bomu ikipigwa. Nikaambia watu wenye nilikuwa nao kwamba hiyo ni bomu American Embassy, lakini wakasema hapana, hapana. Kisha wakasimama na wao ndio walipata na vioo. Mimi mwenyewe bado nilikuwa na ulemavu, na kwa kuwa nilikuwa bado nina ulemavu sikuweza kusimama haraka kama wenzangu. Kwa hivyo kitu Mungu alinisaidia nikafanya, niliingia chini ya meza haraka. So nikaumia mabega, nikaumia miguu na nikaumia hata mikono.
Akielezea changamoto ambazo amepitia baada ya mkasa huo, anasema kuwa kampuni iliyomwajiri ilimfuta kazi kwa madai ya kulaghai pesa za kampuni, ila juhudi zake za kupata haki na fidia kutoka kwa kampuni hiyo zikiambulia patupu na kusalia na matumaini kwamba baada ya kesi ya mkasa huo kukamilika, haki itatendeka na watapata fidia zao.
Lakini shida tulipata baada ya pale muda kidogo, employer akatutoa kazi na tukaekelewa mambo ya medical. Hiyo nitaisema, hata ye ukataa, lakini nitaisema kwa media. Lakini walituwekea medical ambayo tulikuwa tunaenda hospitali tofauti tofauti. Huwezi kwenda Nairobi Hospital unakuta daktari tofauti tofauti, alafu unaenda unadanganya mambo ya dawa. Kwa hivyo tuliumia kwa vile vile employer aliona sasa we are maybe no longer useful, tukatolewa kazi na tukaambiwa tumechukua pesa za bank. Lakini kwa ukweli, kwa mimi sijui wengine, lakini kwa mimi najua, na nimeshamwambia na nikaandika barua niko nazo. Mimi najua hakuna medical yenye nili overclaim na
Ali Mwadama ambaye ni mwenyekiti wa waathiriwa wa mkasa huo anasema kuwa bado ana makovu ya siku hiyo kwani aliponea chupuchupu. Anasema changamoto kuu wanazopitia ni ubaguzi baina ya Waafrika na wazungu wakati wa fidia.
Na kule katika Marekani wale ambao wanasimamia mambo hayo wanakwenda kwenye baraza la Congress ili kuona kwamba Waafrika wanahitaji kulipwa compensation yao kama kawaida kama watu wengine, kuliko kule ubaguzi. Ule ubaguzi uondoke kabisa, kwa sababu victim ni victim. Ukiwa ni mzungu wewe ni victim, ukiwa Mwafrika ni victim. Manake huwezi kufananisha damu ya mzungu na Mwafrika ukiweka pamoja ukasema hii, lakini damu ni kitu kimoja.
Huku wakisubiria kesi kukamilika na haki kutendeka, ombi lao kuu ni serikali ya Kenya kuwasaidia na kuungana na serikali zingine ili kuharakisha kesi hiyo na kuhakikisha kuwa waathiriwa wote wanafidiwa ifaavyo.
Hapa ni kwamba viongozi wetu ndio ambao huwa tunajaribu kuwafata kwenda State House. Tulianzia na Mzee Moi ambaye hivi sasa ni hayati. Alipotoka Moi tukajaribu kuzungumza na Rais Mwai Kibaki ambaye pia yeye ni mstaafu ameng'anuka wenyewe, na Uhuru Kenyatta ambaye hivi sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa imekuwa ni shida kwenda kule State House kueleza katika yale mambo ambayo watu wetu waathiriwa wa mkasa wa bomu wa mwaka 1998 ile shida ambao wanapata, kwa sababu kila wakati ni lazima tueleze matatizo ili serikali nayo iweze kuangalia, je, hawa victim wa 1998 wataweza kufanyiwa shughuli gani?
Akiunga mkono maneno ya Ali Mwadama, Daktari Ramona ambaye ni mmoja wa waliotoa msaada kwa waathiriwa wa mkasa huo, amewahakikishia Wakenya kuwa baada ya kesi hiyo kukamilika, wote ambao hawakufidiwa watapata fidia zao kulingana na walivyoathirika.
Actually 23 years to obtain justice for the Kenyan survivors of a bombing, a terrorist bombing that placed innocent citizens, innocent Kenyans in the crosshairs of a geopolitical fight between the United States and Al-Qaeda. And some people have been compensated, others have not. The majority have not been compensated. And it is my commitment to the people of Kenya, the victims and the survivors of Kenya, that the victims, all of them, be properly compensated in relationship to their injuries and their losses. It is only fair. For me, it is a matter of human rights.
Nicole Mwanza, Runinga ya Ebru.